Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kutokea Mara. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo dakika 20 za mwanzo katika kipindi cha kwanza ndizo zilizoamua matokeo ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Ukiangalia klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza dakika ya 9 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Shomari Salum Kapombe na kuiandikia Simba bao la kideo. Lakini katika dakika ya 14 kupitia kwa Mzamiru Yassin akipokea cross safi tena kutoka kwa Shomari Salum Kapombe aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na kwa upande mwingine dakika ya 18 kupitia kwa Clatous Chama ameweza kushinda sensational goli, moja ya magoli bora sana ambao tunaweza kusema katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu aliweza kupokea pasi kwa utulivu wa hali ya juu kutoka kwa Pape Ousmane Sakho na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Huyo ni Mwamba wa Lusaka, wenyewe wanakuambia karibu katika show za Mwamba wa Lusaka. Ifahamike mpaka kipindi cha pili timu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 3-0, lakini katika dakika ya 90 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata penati kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, aliweza kuisababishia Simba kupata penati, lakini kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere alishindwa kupiga penati katika ufundi wa hali juu na kufanya golikipa James Setuba kuidaka na kuifanya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi huu, sasa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 10, wamesare michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu magoli 6. Kwa sasa wana tofauti ya magoli 13, wana alama 34 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Yanga wao wakiwa wameshacheza tayari michezo 16, wameshinda 13, wamesare michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda mabao 28 na wao kuruhusu mabao 4, kwa maana kwamba tofauti ya magoli ni magoli 24, wana pointi 42. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kushuhudia kupitia kwa afisa ama meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kutoa neno mara baada ya Simba kupata ushindi. Ahmed Ali anasemaje? Anasema hivi: nyie timu yetu inatisha halafu inatia raha. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Ahmed Ali, akiamini klabu ya soka ya Simba kwa sasa inafanya poa sana katika ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande wa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara, mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 3-0, kwa upande wake naye ameweza kutoa neno kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara anasemaje? Manara ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: usikute kuwa shabiki wa Kolo ni dhambi, ila sie hatujui. Anamaanisha kwamba kuishabikia Simba ni dhambi, yaani ukiwa shabiki wa Simba basi unafanya dhambi, ila kwa upande wetu sisi hatujui. Manara haikuishia hapo, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: wananchi wenzangu, muwe na weekend njema na usiku mwanana, nawapenda na dua pamoja na sala zangu, nawaombea sana watu wa Mungu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Manara akisema kwamba kuwa shabiki wa Kolo ni dhambi, lakini kwa upande wa wananchi wenzake, yani Yanga Sports Club, anawapenda sana na wanaombea na wawe na weekend njema. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga siku ya Jumapili wanaingia dimbani mkoa wa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Geita Gold, ambapo wakimaliza mchezo huo watarejea jijini Dar es Salaam. Huku kwa upande wa Simba wao watashuka tena dimbani tarehe 7 siku ya Jumanne dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Bwana, kwa hiyo alichokisema Manara, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.